Dulla, habari.
Salama.
Pole sana kwa msiba.
Asante, asante.
Tumzungumzie Haitham Kim. Una lipi la kusema baada ya kusikia taarifa yake? Kwanza natamani kujua uliipata hii taarifa ukiwa wapi na ulichukulia vipi baada ya kupata taarifa hii?
Mimi nilikuwa kwanza nafanya kazi. Nilianza kufanya show tarehe sasa nani tarehe 19 nilikuwa Kigoma. 19, 20, 21, 22 tukahamia Kigoma mjini maana tulikuwa Kasulu. Kwa 22, 23, 24, 24 nikarudi Dar es Salaam nikajiandaa, tukasafiri tena kwenda Zanzibar kwa ajili ya event ya Mheshimiwa Rais. Kwa nilipoondoka tarehe 24 kuanzia tarehe 25 sawa mpaka tarehe 30 nilishaona kwenye mitandao kwamba anaumwa. Nikaongea na Boshen pale, nikataka kujulia hali yake, akaniambia kweli anaumwa na nini. Kwa hiyo nikawa nimepanga nikirudi tu ili niweze kwenda kumuona. Kweli mimi tarehe 1 nikarudi na boti ya asubuhi. Nilivyofika tu da, nilikuwa na show, ilikuwa nimalizane na show then nikamuone. Kwa hiyo natoka tu jukwani na kuta post ya Soudy Brown kwamba kafariki. Yani da.
Kuna taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea kabla ya kifo chake, ile ya Donate and Pray for Haitham. Natamani kujua Dulla, najua upo kwenye machungu makubwa, pole sana, lakini natamani kujua baada ya kupokea ile campaign uliweza kufanya nini kama mtu wako wa karibu ama kama msanii mwenzako?
Mimi niliona kiukweli, ila sikutaka nifanye kitu kama mtu baki, yani ambaye yani no, kwa sababu Haitham mimi ni familia yangu, si unanielewa eh? Yani familia yangu ni mtu ambaye hata nilipotaka tattoo mara ya kwanza tumefanya vitu vingi kiukweli. Umeona bwana, ni vile tu huwezi kumwamsha marehemu kamuuliza hey, Dulla akasema hivi, lakini ni mwanangu sana na imeniumiza sana sana, yani mpaka dakika hii yani naona kama ni ndoto, yani siamini, sikufichi, najisikia vibaya kinoma.
Pengine kuna kitu gani ambacho hatukijui kuhusiana na Haitham? Wengine wanamfahamu kama msanii ambaye pengine kwa ajili ya muonekano wake wanamuona kama ni mtu ambaye yupo kawaida sana. Kuna kitu gani cha utofauti wa Haitham na wasanii wengine?
Utofauti wa Haitham na wasanii wengine, kwanza kabisa Haitham alikuwa ni rafiki wa kila msanii, alikuwa ni very humble, kila msanii rafiki yake. Kingine alikuwa hana upande kwamba kama Dulla wewe ongee na mtu fulani labda Haitham labda mtu no, yani Haitham anaongea na watu wote. Mfano wa Haitham ni kuchukulia mfano msanii gani? Kama alivyo Barnaba. Unamuona Barnaba alivyo? Yani ndio yuko vile Haitham. Yani Barnaba ataongea na huyu, ataongea na huyu, ataongea na huyu. Yani kila mtu rafiki yake. Si umeelewa vizuri? Hata kama anatokea anakuita kwenye jambo lake, hata kama umesikia fulani yupo, fulani mimi sipatani naye, unajikuta da huwezi kuacha kwenda kwa sababu ya heshima yake. Kwa hiyo sifa kubwa ya Haitham, alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Mimi nimeumia Haitham kutangulia mbele za haki, ila nimeshangaa yani why imekuwa hivi mapema, kwa sababu alikuwa anajipambania ndoto zake. Ila sijashangaa kukuta umati, ila nisingekuta umati huu ningeshangaa kutokana na namna ambavyo kila mtu ameishi naye vizuri. Yeah.
Una lipi la kuiambia familia ya Haitham? Tunamuona sasa hivi amemwacha mtoto wake mdogo kabisa na mume wake. Una lipi la kuambia familia ya Haitham this time?
Mimi naweza nikwambia tu kwamba unajua katika maisha sawa, kuna misaraba lazima uibebe. Sawa? Kuna misaraba lazima uibebe, kuna magumu lazima uyapitie. Sawa? Na Mungu anachokifanya haachi kukupitisha, isipokuwa anakupa tu nguvu ya kuweza kukivuka kile kipindi, na baada ya hapo unaenda kuwa mtu mwingine kabisa. Mimi nimwambie tu Nite Boshen avumilie, hiki ni kipindi kigumu sana kwa upande wake. Sawa? Hata hizi interview nazomfanyia mimi naziona sijisikii vizuri. Yaani sidhani kama yeye kwa muda huu anaweza akakaa akaongelea lolote. Yaani wangemwacha tu kwanza, usimfanyie interview yoyote, kwa sababu kiukweli kabisa wanapitia kipindi kigumu sana sana sana. Yaani Mungu awape tu nguvu, na naamini hili itapita kama mengine ambavyo yamepita.
Asante sana Dulla.
Asante pia.